Kwa jina naitwa Said Lambert Matwi, mkazi wa Kigoma Ujiji, aka Benard Morrison. Kwa hiyo namkaribisha Morrison aje Kigoma. Mimi ni ndugu yake. Mimi ni ndugu yake wa damu, tunafanana na Morrison. Baba yangu alikwenda Ghana mwaka 1964, labda huko aliacha amemzaa baba yake na Morrison. Kwa hiyo ninamkaribisha sana Morrison aje Kigoma, nitampokea mimi na timu yake ya Simba nitaipokea mimi, na timu ya Yanga nitaipokea mimi. Mimi ndio mwenyeji wa timu zote hizi mbili. Kwa hiyo Morrison ni ndugu yangu kwa 100%. Hata kama anaweza akafika tukabadilishana mawazo, hata wakihitaji kwenda kupimwa, mimi nipo tayari kwenda kupimwa. Ninaamini ni ndugu yangu kwa sababu baba yangu nafanana naye na ndio anafanana na Morrison hivyo hivyo. Karibu sana. Mimi ninaamini majibu yatatoka mazuri kuwa ni ndugu yangu kwa sababu tunafanana kila kitu, maumbile, tabia zetu, nywele zetu, muonekano, tunafanana. Huyo ni ndugu yangu. Baba yangu alikwenda Ghana mwaka 1964, alitumwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa bahati mbaya nilifuatilia, nikafuatilia, ni kweli nikaona tunafanana. Kila ninapokwenda watu wanakuambia Benard Morrison, nawapungia mkono. Benard Morrison, nawapungia mkono. Kwa hiyo nikapatwa na hamasa ya kumtafuta Benard Morrison, nitampataje? Nikaenda kwa viongozi wa Simba, nikawauliza, wakasema unaweza ukimpata ukienda Dar es Salaam, kwa sababu uwezo wa kwenda Dar es Salaam ninao, lakini nilikuwa sijapata nafasi kwa sababu nilikuwa na shughuli nyingi. Kwa hiyo nikaona ni jambo jema na mimi nijitangaze. Ndipo nilianza kupiga picha na kuzituma kwenye mitandao ya kijamii ili zimfikie Benard Morrison ndugu yangu, na kweli zilimfikia. Kwa hiyo ninachomwambia Benard Morrison kuwa mimi ni ndugu yake, yeye ni mtoto wa baba yangu. Ninasema mtoto wa baba yangu kwa nini? Yaani yeye ni ukoo wetu. Ni ukoo wetu. Baba yangu alitoka hapa akaenda Ghana, ninaamini alikutana na bibi yake Morrison aliyemzaa baba yake. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumleta Morrison Tanzania. Alifikia katika klabu ya Yanga, then hivi sasa yupo klabu ya Simba anacheza. Ninamhakikishia na ninamkaribisha Kigoma. Aje Kigoma ni kwao, Tanganyika Kigoma ni kwao, Tanzania ni kwao, ubabani kwao, ubabuni kwao ni Kigoma. Namkaribisha sana. Mzee wangu amefariki mwaka 2017. Amefariki akiwa na miaka 82. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo aliacha amenieleza kuwa nilitembea nchi hii, nilitembea nchi hii, nilitembea nchi hii, nilitembea nchi hii, na huko alikuwa na wanawake. Tupo wengi sana. Watoto tulioachwa Kigoma, tupo watoto wengi sana ambao watoto wa mzee tunafananishwa, huyo ni fulani, huyo ni fulani, huyo ni fulani. Kwa hiyo katika kufananishwa ndio tunawajua, kumbe yule anaweza kuwa ni ndugu yangu, kwa sababu mzee alikuwa mtembeleaji sana. Kuna mambo mengine watu wazima walikuwa wanaficha, lakini baadaye siri zinakuja kufichuka baadaye, kama hivyo mnavyomuona Morrison. Mimi watu walianza kuniambia unafanana na Morrison, na mimi Morrison nilikuwa simfahamu. Wakawa wananiambia unafanana na Morrison na Morrison, na kweli nilikuja kuchunguza, ni kweli tunafanana. Kila mtu ananioji tunafanana, na kweli tunafanana. Kwa hiyo huyo atakuwa ni namba 2 kumfahamu kuwa ni ndugu yangu. Kuna namba 1 mwingine nilimfahamu na yeye tunafanana kama vile vile Morrison. Hata mkihitaji picha zake zitakuja. Tunafanana vile vile alivyo Morrison na ndio nilivyo mimi. Na inaashumu kuwa baba yangu alimzaa baba yake na Morrison Ghana. Ujumbe wangu kwa Morrison, mimi nampenda na ninaomba azidi kunipenda mimi. Mimi ni ndugu yake. Kwa hiyo na azidi kucheza, maana bila kucheza mpira mafanikio yasingekuwepo. Na mimi naendelea kukuza vipaji. Kwa hiyo alichonacho aweze kutusaidia na sisi ambao bado tupo chini tunawalea vipaji kama jinsi alivyolelewa, na ndio tunawalea wengine. Atusapoti tu ndio tunachohitaji. Na pia tuonane, tubadilishane mawazo ili tufahamiane kuwa yeye ni ndugu yangu na mimi ni ndugu yake. Ni hayo tu. Vile vile pia hapa Kigoma nina akademi yangu inaitwa Matwi Sports Academy, na wachezaji wazuri. Naiomba Yanga, naiomba Simba iwekeze Kigoma.
Moo Dewji namuomba, Manji namuomba, ili waweze kuja kutusaidia. Sasa sisi tuna akademi zetu hapa Kigoma, tunakosa wafadhili na sisi ndio tunaibua vipaji, na Kigoma kuna vipaji vingi sana lukuki, lakini tunakosa support. Tukipewa support, tukiwezeshwa, tunaweza. Karibuni sana. Tulikuwa washindi wa kwanza mwaka 2019 2020. Tulishiriki mabingwa wa wilaya, tulifanya vizuri. Hivyo hivyo tulishiriki ligi ya mkoa, tulifanya vizuri. Hadi sasa tupo mkoani, lakini tuna miaka miwili hatuchezi ligi ya mkoa. Kwa sababu gani? Hatuna pesa. Hatuna pesa, hatuna wafadhili. Kwa hiyo nilikuwa namuomba Benard Morrison atakapokuja Kigoma, anakuja ni nyumbani kwao. Vile vile naishauri serikali na ninaiomba serikali, mtu wa kwanza kumuomba mama yetu Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ninamuomba anisapoti mimi.
Mchele wa Tasty Aroma unapatikana kwenye maduka yote Tanzania. Pia kwa wenye maduka unaweza kutumia app ya sarafu ya Azam kuweza kuagiza bidhaa na kuletewa dukani kwako. Tupigie kwa namba 0755 017 073. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.